Asante Waswahili, kwanza kuweza kuheshimu all protocols zilizoko hapa, lakini Waswahili wana msemo. Waswahili wanasema Mungu si Athumani. Mwaka jana nilipokuwa mbunge na nilikuwa ni mwenyekiti wa Public Investment Committee, ndugu yangu Badi Twalib huyo hapa alikuja kwa sababu eneo hili watu walikuwa wanabumburushwa. Hii eneo watu walikuwa wanabumburushwa katika eneo hili, eneo la Bangladesh na eneo la Kachonjo. Leo tumeregea hapa, sio kusikia kilio na kuwatetea peke yake. Tumeregea hapa na tunawapatia hatimiliki zenu. Muwaambie wale walikuwa wanataka kuwabumburusha, leo nyinyi ndio wenyeji, nyinyi ndio mtawabumburusha wao. Na hii ndio furaha ya watu kuweza kufanya kazi pamoja. Leo tuko hapa na mbunge wa hapa, tuko hapa na ma MCA, karibu bunge zima la Mombasa liko hapa, na nawashukuru sana. Mawaziri wamekuja kuwapeana support mawaziri wenzao. Tuko na serikali kuu, na ndio tunasema tutafanya kazi pamoja na yule yuko tayari kufanya kazi pamoja na sisi. Hii leo tuko hapa tunapeana title za eneo hii ya Mikindani. Nataka tutafanya sherehe nyingine Badi, na tuweze kukubaliana na MCA Miritini, tutafanya kando na title deed hizi, scheme za Miritini tutazipeana tukienda Miritini, wao wenyewe waweze kuwa na ushahidi ya kwa hili jambo liliweza kufanyika kule. Tukimaliza hapa, through the partnership tuko nayo na serikali kuu, tutapeana title deed za eneo la Chaani takriban watu 700 wengine katika program ya KISIP. Tukirejea hapo, tuko na nyingine maeneo ya Likoni tutaweza kupeana. Kisha kando na hayo, tuko na hii ya tenants at will. My directions to the Department of Lands. Mumesikia kilio cha Wanaganahola, watu wale ambao wako na ardhi kwa karatasi. Tunaheshimu ya kwa ardhi wako nayo kwa karatasi, lakini lazima tuheshimu na wale wako katika ardhi ambao wenye kuwa wako pale. Ni lazima, na haya hatufanyi hapa peke yake. Mazungumzo yameanza na yamefika mbali kwa watu wa eneo la Junda. Mazungumzo yameanza na yamefika mbali watu walioko katika maeneo kadhaa ya Kisauni. Na ni kweli mimi kama gavana nilianzisha mazungumzo ya eneo ya Kwabulo, na mimi si wa kuzungumza kwenye jukwaa peke yake. Niliandika na barua na nikaambia serikali kuu, hii ardhi ambayo kwamba ni ya Kwabulo, punguzeni hii bei na hii bei nyingine ilobaki. Mimi kama gavana wa jiji la Mombasa nimewatafutilia njia watu wale ambao walikuwa ni wa Kwabulo waweze kulipiwa, kisha wao watalipa, wakilipa land rates walipe taratibu taratibu kwa muda wa miaka takriban 10. Na kama tuliweza kwa ardhi za watu binafsi na tuko katika hali ya kuzungumza na wao, kwa nini ardhi ambayo ni ya serikali, serikali isikubali kuweza kumaliza haya mambo ya squatter? Na tutarejea tena na kuwaambia tena, we as the county government of Mombasa have secured necessary Financing, not for ourselves, but on behalf of the people that have given us that power, on behalf of the people who have delegated their constitutional rights to us so that we can be able to lead and represent them. Hii leo tutarejea tena kuwaambia, na ni bora tuweze kufanya kazi pamoja kuliko kuwe na siasa. Ikifika mwaka 2027 tutachapa siasa katika wakati ule, but as it stands right now ni bora tuweze kuwahudumikia hawa watu wetu. Tupunguzieni ile bei. Mimi mwenyewe kama gavana tayari nimewaambia ya kwa tutawapatia cheki moja serikali. Umesikia wapi wewe ukasikia kwa serikali ya kaunti naambia serikali kuu tutawapatia cheki? Sisi tunawaambia tutawapatia cheki, kisha ile watu wetu sisi tutadili na watu wetu wenyewe kwa kuvutana vutana, tutavutana vutana, hata kama ni miaka 10 watalipa hiyo, kwa sababu serikali ya kaunti ya Mombasa imeweza kujimiliki na kuweza kufika katika hadhi that our credit worthiness is beyond the roof. Thamani yetu sisi ni ule uongozi ambao kwamba tumeweza kuuweka. Kwa hivyo hii tenant at will will be done throughout Mombasa. For those that are willing to be able to sell their property, bora isiwe ni mambo ya bei za kiwazimu wazimu. We will negotiate na wale ambao kwamba wenye kuishi kama ni maskota, tutawatafutilia fedha kiasi, wao watafute fedha kiasi. Mimi nikiacha baada ya miaka 10, kila mmoja katika hii Mombasa ako na title deed yake, na nitawaomba mutumie title deed hizi kwa njia muafaka. Use land as a tool of growth. Mutumie hizi title deed kuweza kujijenga nyinyi wenyewe, na mujenge watoto wenu, mujenge wajukuu wenu, muache nyuma yale ambao tulikuwa tuna nia na hamu ya kwa nyinyi muweze kuyawacha ni yapi. Na mimi nikimalizia, kwa sababu ya wakati, nimesikia hapa pia yakizungumzwa kuhusiana na mambo ya drainage, na mimi nataka kuambia mawaziri, in the eyes of the county government all of you are equal. Najua kuna kwengine mkifika mnasherekewa wengine wengine, lakini najua nikifika Likoni Kibibi atasherekewa, nikifika kwengine Dana anasherekewa, but you're all ours, sio? Si mawaziri wetu wote ni sawa, sio? Si ni wote ni wetu? Kama kuna mmoja anatoka Jomvu bado ni wetu, kama anatoka Likoni ni wetu, anatoka Kisauni ni wetu, ama namna gani? Awe ni kabila yoyote ni wetu. Lakini mimi nataka kuambia yale ambayo kwamba yameweza kufanywa na Department ya Transport. Hii barabara ya Alidina Mikanjuni ni kipande peke yake kidogo kimebakia na tunaendelea kukimaliza. Jitoni nitafika huko. Barabara hii bridge ya Rungu pia vile vile 90% ishamalizika. Hii footbridge ya Mwamlai pia nayo 90% ishamalizika, na nayazungumza yale ambayo kwamba ni ya eneo la Jomvu peke yake. Alidina barabara ile ambayo kwamba roadworks zinafanywa, asante. Badi alikuwa kuuliza yule mamluki, badi alikuwa kuulizia. Sasa hivi katika maeneo ya Mikindani kazi ya drainage ile tunaofanya ni kubwa, na mimi nataka kuambia hata nyinyi wenyewe ni mashahidi, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Juzi sikumenyesha hapa, juzi sikumenyesha. Hatukatai ya kwa matatizo hatujayamaliza, lakini wana Mombasa mutakuwa mwajidanganya nafsi zenu mukisema ya kuwa mvua ya juzi matatizo yalikuwa ni yale yale. Hali imeweza kuimprove very very greatly katika mji wetu wa Mombasa. Na mimi ni kuwashukuru watu wote kuanzia wafanyikazi wa county from their CCs and the chief officers to the directors mpaka wale wa kufanya kazi ya mkono. Mombasa yangu pia tunaregea karibuni tena.
Hii mambo ya mataa pia tumeweka advertisement na mambo tunayamaliza karibuni. Nikimalizia nataka kuongea kitu, kwa sababu nisipolizungumza mimi si kiongozi, sio? Nimemsikia area MCA akizungumza akasema ya kwa kuna kampuni nataka kusaidia, na akasema ya kwa Kanjo akifika watu waachwe. Hakuna kitu muhimu zaidi katika uongozi kama discipline. And I think hakuna mtu atakayekatazwa kusaidia, lakini hatuwezi kukubali mtu achimbe mji wetu kiholela holela na mainjinia wetu hawajui kuna chimbwa nini, sio? Si lazima tuweze kujua, na kama hana kitu ya kuficha aandike barua to the CC in charge, apatiwe barua in writing that amepatiwa authority kuweza kutengeza kama, na kwa sababu hatengezi kwa sababu ati ni malaika, anatengeza kwa sababu imeathiri area yake, na sisi tunaheshimu. But let us not try and ever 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 run this county ya kwa kila mmoja ako na mamlaka. Mamlaka ya county hii lies with the governor of Mombasa, and I have delegated those to the CCs, and the county assembly has a right to be able to question, lakini sio ya kwa mtu yote ajifanyie kiholela holela, mwambie atatiwa ndani. Mimi nataka tuweze kuelewana, aandike barua tuweze kumpatia authority aweze kufanya hiyo kazi bila ya hindrance yoyote, na akipatiwa barua hakuna mtu anaweza kuja kumzuia, si ndio? Lakini bora tujue, tusije mtu tunampatia mtu nafasi kuchimba, kumbe amechimba ameenda kuweka mambo mengine hapo. Hata watu wa security kesho watakuja kuniuliza mimi kitu gani ilifanyika hapa, nitakwenda kujibu nini? Si ni sawa namna hiyo? Sasa kwa hayo mengi, najua kuna wengine ambao kwamba hawako hapa. Title deed zile ambazo kwamba ni za eneo hii ya eneo hii, wale ambao hawajachukua leo wachukue Jumatatu. Zile ambazo kwamba ni za Miritini, nataka tutafanya function yake baada ya akitoka kutoka kwa Kwame Nkrumah, anaenda Ghana leo. Mwenyezi Mungu amjalie safari yenye kheri na salama. Akiregea, mimi I believe in working together. Mimi naamini kufanya kazi na wenzangu. Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kufanya kazi bila ni. Na wale vijana bado badala ya kupiga fujo wapatiwe kazi ya kuchimba mitaro, tutawalipa sisi kama Mombasa yangu. Si ni sawa namna hiyo? Si ni sawa namna hiyo? Kwa hayo mengi, I want to again thank the department, na nataka kuongea kitu kingine chenye kuhusiana na wizara, na ndio nikasema ya kuwa anayetaka kufanya kazi na sisi tutafanya kazi na yeye. I want to confirm nimezungumza na PS wa mambo ya lands and housing, na najua ya kuwa yuko safari, and the CS as well is traveling today if I'm not mistaken. Lakini tumekubaliana hizi housing scheme zetu zote, kuanzia zile ambazo kwamba tayari zishaanza mpaka zile ambazo hazijaanza, tumekubaliana asilimia kadhaa ya zile nyumba zitakazokuwa pale ni lazima tuweke tenant purchase scheme, kumaanisha ya kwa mtu akilipa analipa kama kodi, lakini baada ya miaka nyumba inakuwa ni yake. Sisi tukiweka ile nyumba, kuna wale matajiri kama ataweza kununua atanunua kama tajiri. Kuna yule ambaye kwamba ako na ajira, utajiri wake ni makamu, atanunua kwa upande ule. That means there's high end, affordable, lakini upande huu wa social. We have agreed na the department, the Ministry of Lands ya kuwa ni lazima social housing, na wamekubali ya kuwa watu wa Mombasa waweze kubenefit katika hii social housing. Kwa hivyo wale wakaazi wote wakiwemo wale ambao kwamba walikuwa ni nyumba za Likoni, za Mzizima, Changamwe, Khadija na kila sehemu, watu wote wenye kuishi pale Waregee katika maeneo nyumba zikiwa zimejengwa, wanalipa kodi, lakini inahesabiwa kama ya kuwa wananunua. Tumeelewana, sio? Tumeelewana hapo? Na hata nyinyi mkipata nafasi muingie katika manyumba zenu. Baada ya miaka 10 hatujui yale yatakayokwenda, lakini sasa hivi madam serikali yenu imewaonesha goodwill ya kuwa muendelee, muendelee na mujijenge nyinyi wenyewe. Kwa hayo mengi tupeane title deed, and I would request our guests to be part and parcel together with us on this auspicious day so that we can be able to give the people of Mombasa what they have been yearning for. Not just land to be able to put their foot on, but land that their great-grandchildren can be able to lay claim that it belongs to them. Thank you very much and be blessed.
Your Excellency, kindly, we will have the handing over of the title deeds. And I would want to call upon the following people. Philip Mweri, Philip Mweri Baya, Kasena Khatibu Mwenye Haji. Naomba tuwape njia waweze kupita tafadhali. Kindly let's give access. Waelekezwe na security. Ngao Badi Ngao, Elizabeth Akinyi Mboya, Josephat Tano Maithia. Watakata utepe hapo gavana, kuashiria kwamba baadhi tu ya zile hati miliki zinatolewa hapa, zingine zitaweza kupeanwa baadaye, lakini kwa sasa just a sample of the few ambazo zimeweza kuchaguliwa kwa leo, kisha baadaye wale wengine zaidi ya 1000 wataweza kupata hati miliki zao.
Na mtazamaji.